Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda alipokufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakawa wameshtuka na mshtuko wa ajabu, mpaka Sayyidina Umar kusema mwenye kusema amekufa Mtume nitamkata kichwa chake kwa panga wangu. Sayyidina Abu Bakr akaenda akamuona, akamwangalia, akahakikisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, akamwambia tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Baada ya kumshumu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe ni mwema, ni mzuri ukiwa hai na kufa kwako. Na akawa ametoka na thabat, akaenda akawahutubia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maneno mazito ambayo tukiyazingatia yatatusaidia baada ya Ramadhan. Akaambia man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, mwenye kuwa aliyokuwa akimwabudu mtume, wewe kwamba ibada yako haifanye umwabudu mtume, huyo mtume amekufa leo. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ukiwa wewe mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hai na hafi. Hasa nasi hivyo hivyo, kuna watu wanazioni anasema wanaitwa Ramadhaniyun, watu wanaoabudu mwezi wa Ramadhani, ndio sala, saumu, mazuri yote. Akishamaliza ndio ameyafunga yote, ameyahama yote. Kuna wanazuoni mpaka wanazuoni wengine wanasema hao ndio shari ya watu. Manake baada ya Ramadhani saumu ziko, baada ya Ramadhani sala ziko, tahajjudi iko, zaka ziko, sadaka yote. Wewe umepewa training ya nguvu ndio upate kuendelea baada ya Ramadhani. Lakini baada ya Ramadhani ukiwa umefunga funga, ni kama mtu umemfundisha kazi ukamhakikisha amepasi, ameijua, ashamaliza tu ametoka nje anza kuomba. Ndugu yangu, waweza kufanya kazi, waweza kuwa wewe wajitumia, wewe waenda kupata kipato kizuri, umefundishwa. Ya nini kwenda nje pale kuombaomba? Si ufanye. Naye huyu ni hivyo hivyo, umepewa training ya nguvu, umeharimishiwa chakula ambacho ni halali, mwambie huwezi kunywa maji, wacha tukupindanishe vizuri. Chakula huli, mke wako usimdare, ukamdara siku 60 wafunga. Sasa umepindanishwa vizuri, mwambie haya sasa ingia tena, sasa fanya sasa. Hapo hapo ukawa wewe umekunja kunja kila kitu, uko wewe waregea kwenye maskani ya shetani.